Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Mambo mnajisikiaje? Za siku mbili tatu, nimewamisi. Asante kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu. Na furaha sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nafikiri mwezi mmoja, miezi miwili iliyopita niliwaambia kwamba nitapumzika kidogo kufuga, sitaingiza kuku kwa sababu na program nyingi za kufanya na sitaweza kujigawa. Kwa hiyo lazima nisimamishe kwanza uingizaji wa vifaranga. Kwa hiyo tangu pale sijaingiza vifaranga. Kwanza kulikuwa kuna mambo ya msingi ya kufanya pale kwangu ambayo ilikuwa ni pamoja na uchimbaji wa kisima cha samaki na niliwaalert. Lakini sasa cha pili nikasema kwamba nataka niende nyumbani kwa wazazi nikafanye mawili matatu kwa kushirikiana na ndugu zangu, kwa sababu wote tunakaa mbali na lazima turudi kutembea kuona kwetu. Najua kwetu ni kwetu, hata kama ni porini. So today I'm very happy to inform you that now I'm at home. Niko nyumbani kwa wazazi, nyumbani kwa mama yangu. Sawa? Niko nyumbani kwa mama ambao amewahi kuangalia video, ameshamuona mara nyingi, alikuwa akicheza cheza sana kwenye kuku. Kwa hiyo ndo sasa nipo kwake. Na this is my ghetto. Hii ni bedroom yangu hii. Sasa hapa nataka tu niwape small tour of my bedroom. Wakati naanza kazi nilipoajiriwa tu miaka kama 25 hivi iliyopita, 23 iliyopita, ndo nilianza na kitanda hiki hapa. Hiki ndo kitanda changu cha kwanza kununua baada tu ya kuajiriwa. I want to show you. Nataka nikuonyeshe tu katua kadogo karumu yangu. Umeona? Hapa ndo chumbani kwangu. Kwa hiyo hiki ndo kitanda ambacho nilikuwa nakitumia baada ya kupata mshahara wangu wa kwanza baada ya kuajiriwa. Unajua tena mshahara wa kwanza unagawa, unapeleka kwa wazazi, alafu kile kidogo kinabaki ndo unatumia. Na mshahara wa kwanza mimi nilikuwa napokea shilingi 46,000. Ndo mshahara wangu wa kwanza. Wakisha kata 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 inabaki 46. Unaona bwana? Kwa hiyo this is my bed. Hiki ndo kitanda nilianza nacho kazi baada ya kuajiriwa tu. Nikatoa fungu la wazazi, nikatoa fungu la 10, alafu ndo nikabaki na hiki. Nafikiri mnakiona? Nikabaki na hiki. Hiki ndo kitanda changu nilichoanzia kazi. Na hili ndo geto langu. Wakati naanza kazi, kituo cha kwanza kilikuwa Njombe. Na hii ndo kochi yangu ya kwanza kabisa, Njombe Uwemba Sekondari. Ndo kilikuwa kituo changu cha kwanza. Na hii ndo kiti yangu hii. Lakini baadaye, baada ya maisha kubadilika, basi nikaamua acha nivirudishe nyumbani, sina sababu ya kuendelea kubaki navyo. Nikaingia kwenye hatua nyingine ya maisha. Kwa hiyo nikavirudisha nyumbani. Na huku nyumbani bwana, kila mtu ana vya kwake. Mama naye akasema vya kwako vitakaa chumbani kwako. Kila mtu vya kwake vinakaa kwake. Kwa hiyo hapa ni kuna full set of my furniture wakati naanzia maisha. Furniture nzima ambayo nilikuwa naanzia maisha imehifadhiwa kwenye hii ghetto. Unaona vyumba hivi ni vikubwa? Lakini hapa ni kijijini jamani, sio mjini. Tuko kijijini sana. Tupo kijijini sana, tulifuata mashamba. Lakini kama Mungu alivyo mwema, tuna maisha mjini huko, mjini Songea, mtaa Mfaranyaki huko ndo wazee walijenga huko. Lakini sasa mijini hakuna mashamba. Ili tupate mashamba ndo tukaja huku. So na mimi huku nina mashamba yangu. Huu ni mji wa wazazi, lakini na mimi pia nina mji wangu. Wakati fulani ukifika basi nitakupeleka ukaone mji wangu ulipo. Hii ndio mizigo tuliosafiri nayo, lakini mizigo mingine inakuja nyuma na wenzetu ambao wanaendelea na safari. Kwa hiyo naomba tu mtusaidie maombi, tuwaombee waweze kufika salama hapa mahali. Tunamuomba sana Mungu atusaidie. Kwa hiyo huku ndo tulikotoka. Wanasema tusisahau tulikotoka. Kwetu ni kwetu, hata kama ni polini, kwetu ni kwetu. Kwa hiyo hapa ndo kwa kifupi tu, hili ndo geto langu. Kwa ninaposema jamani niko nyumbani, ujue hapa ndo napumzika. Hapa ndo ninapoweka ubavu wangu.
Na hii kompyuta ndo nafanyia kazi yangu ya ili wewe uweze kupata video nzuri kabisa. Basi mambo ndo kama hivi. Karibuni sana kwetu jamani. Kwetu hakunaga njaa huku, kuna ugali, kuna maharage, kuna kunde, kuna kila kitu. Unajua tena huku kwa wazazi wangu huku hakunaga njaa. Kwa sababu kwa wazazi wangu hakunaga njaa, na mimi kwangu pia nahakikisha hakuna njaa. Unaona bwana, anasema jasiri aache asili. Mtoto wa mamba ni mamba na mtoto wa kenge ni kenge. So mimi huyu hapa I'm very happy. Niko very happy kuwa nyumbani sasa. Karibuni sana kwetu. Tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi na tutawajulisha kila kitakachoendelea na kilichotuleta huku pia tutawajulisha. Nini kimetuleta huku tutawajulisha. Unaona hii imeandikwaje? Imeandikwa The Don. This is my name. The Don is my name. Umeona hii? Imeandikwa The Don. This is my name. Kwa hiyo karibuni sana kwetu. So niko home hapa. Mwenyewe ninafurahi kweli, nimepumzika. Nimepumzika mambo ya kukukuku. Namsubiri tu mister na mtoto ambao bado wako safarini. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie maombi. Mtusaidie sana maombi jamani. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu ili kwamba iweze kukua zaidi na zaidi. Sawa ndugu zangu. Sawa my people. Kwa hiyo unapokuja Songea ukiona huna pa kufikia we niambie. Nitakupa namba za simu, utawasiliana na ndugu zangu. Kaka zangu wapo huku, mama zangu wadogo wapo huku, mama yangu yupo huku. Kwa hiyo nitakupa namba zangu, huwezi kukosa pa kulala, sio mjini Songea wala sio huku kijijini. Wewe ndio utachagua wapi ukalale. Songea mjini tuna nyumba nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kulala Mkuzo, unaweza ukaenda kulala Mshangano, unaweza ukaenda kulala Mfaranyaki. Wewe utachagua unakotaka kwenda kulala. Usihangaike kwenda kulala guest. Huku kuna nyumba za kulala jamani, sawa. Kwa hiyo utakapokuwa unakuja huku, wewe niambie tu, Madam Rose, naenda Songea bwana, sasa nifanyie mpango mahali pa kupumzika. Mimi nitakwambia usijali, umefika. Umefika, huwezi kupotea. Kwa hiyo baadaye nitakuonyesha baadhi ya programu ambazo tayari tumekuja kuzifanya huku. Nasubiri kwanza walio safarini na wenyewe waweze kufika. Wakishafika, afu tutaangalia nini tunaanza cha kufanya. Tutakuwa tuna mgawanyiko wa majukumu hapa kwa sababu tuko